Umezungumzia kuhusiana na dhana ya radio na namna ambavyo imekuwa ikichukuliwa kwa muda mrefu kwamba kuna baadhi walikuwa wasanii wanabaniwa kwa ajili ya kupewa platform kwenye radio.
Ndio.
Hiyo ndio sababu ambayo ilikufanya usifanye interview kwenye radio nyingi za zamani kwa muda mrefu?
Hapana, sababu yangu ni weredi wa watu wenyewe wanaokaa kwenye media siku hizi. Mimi nina ugomvi sana na huo utaratibu. Yani Yaani nishai kwenda media moja kubwa, siwezi kuitaja, huwa naitajaga sehemu nyingine.
Kwa maana watangazaji.
Yani hiyo ni yani mtu ananiambia afadhali umefika mapema, uchukua hii karatasi ujiandikie maswali. Analipwa mtu milioni 6 7 au kwa mwezi. Yani siku nyingine tena nikapigiwa simu na mtangazaji wa kituo fulani kikubwa cha redio, yani yeye ni producer wa hicho kipindi. Ananiambia bwana, yani kapewa namba na bosi wake. Bosi wake amenipigia simu, bana Nash, unajua redio yetu hujaenda, redio ilikuwa mpya mpya kipindi hicho. Ah, bwana hujakuja redio ni kwetu wewe bwana, wewe tunakuhitaji kweli wewe mzee wa madini wewe. Nikamwambia ah, sawa. Akampa producer wake namba, siku nasikia napigiwa simu, brother una muda baadaye uibuke. Yani ananipigia kama mimi na kimeo na interview yani.
Yani kama ndio umeitaka.
Yani na kiu wewe. Nikamwambia bwana wewe kakupa hii namba kakupa nani? Ah, fulani. Nikamwambia mwambie alikupigia wewe una akili. Nikamwambia hivyo hivyo, ah brother usinitukane. Nikamwambia wewe mwambie alikupigia au ngoja nimpigie. Nikampigia, alikuja aliondolewa yule mtoto katika ile sehemu ya uzalishaji. Nikamwambia mnapofungua hizi radio tafuteni watu wenye uwezo wa kuongoza hivyo vitu. Sio cheap labor, sio watu wafanyakazi wa bei rahisi rahisi. Mnatuumiza sana. Yaani wewe unanipigia tunapewa namba. Hebu mahojiano ni maandalizi baina ya msanii na kile anachokwenda kukiwakilisha. Lazima mimi niandae pia. Ni muda gani? Au sio bwana?
Muwasiliane.
Tuwasiliane. Kuna mahojiano mengine tena nilikwenda, yani mtangazaji hajanifanyia tafiti, hajui. Yani anahangaika. Wakati kuna Instagram unaweza ukaingia ukaona nilisafiri wapi, nimetoa album gani, yani anahangaika. Nikamwambia baba bro, yani tukienda nje na nini, mimi ndo namwambia ingia hapo cheki hivi, Baadaye nikaona hii na baadhi ya matendo mwingine nyuma, baadhi ya watangazaji walikuwa yani shida yao kubwa ni uelewa wa haya mambo tunayoyafanya.
Turudi huko.
Ndio kikubwa ambacho tulikuwa na mimi nakipigia kelele. Yani kama unataka kuwahoji watu wa hip hop, hebu jitahidi basi kutafuta mambo ya hip hop. Yani usilazimishe kitu ambacho sio hip hop kuniambia mimi. Yani tuambiane, umeniita mimi si mtu wa hip hop. Hebu twende na huu utamaduni. Twende, hebu na wewe jitahidi kutafuta vitu vinavyowezekana. Nioji mimi ni furahi. Kama watu wa taarabu, unaona watu wa taarabu wanavyokwenda katika vipindi vyao, eh? Ehe, au reggae wanavyofurahia, Ehe.
Au wa bongo flavor wa kuimba.
Kwa hiyo na mimi nikija, hebu nioneshe heshima yangu. Kwa sababu hip hop ni utamaduni mkubwa kuliko asilimia kubwa sana za tamaduni unazozifahamu. Mimi ukiniambia tamaduni ambazo ziko mbele ya muda zina heshima kubwa, nitakwambia reggae and hip hop. Hakuna, yani kwanza zina nguvu. Kwa hiyo mtangazaji anayejinasibu kukaa mbele ya kuongelea mambo ya hip hop ni lazima, hata kama wewe hujaingia kina zaidi, basi jitahidi kutafuta madini, kwa sababu ulimwengu tuliokuwa nao leo hakuna kudanganyana wala kuongopeana. Ukiwa na simu yako unaweza kupata KRS-One unamuona, Nas Escobar unamuona, Masta Ace unamuona, Hashim Dogo utamuona historia yake, Watengwa utawaona, sijui Mawenge utamuona, Sogi utamuona, Kwa mfano hichi alichokupa hapa Sogi, yani Daboy wewe una bahati kufanya kipindi na mtu ambaye alikuwepo.
Easy. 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 Mansuli.
Unajua watu, yani nilikuwa namsikiliza nasikia raha kwa sababu anachokiongea ni madini, yani watu wanahifadhi. Sasa sisi tumekosa hivyo vitu. Kama unavyoona tu kwenye mpira, kulikuwa na mtu aitwa Saidi Mwamba na Sore Kizote. Sasa alikuwa anapiga hivi, unasikiaje kwamba hujamuona? Kwa sababu teknolojia ilichelewa, lakini leo hii nani anakudanganya? Kwa hiyo mimi chanzo kikubwa cha kunifanya niachane na haya mambo ni kwa sababu ya watu kukosa weredi na utamaduni wetu, na heshima ilikuwa mbovu mno. Mtu anaingia kwenye kipindi ana kandi ya hip hop bila sababu. Unamuuliza wewe unajua? Yani sasa wakawa wamejazana watu wengi wasiojua, afu wakawa ikawa inasambaa. Redio fulani akimsikia mtangazaji fulani kwa sababu ana jina kubwa, anaona kama mchizi alichoongea ndo sahihi, na anakwenda kuharibu zaidi.
Nikaona okay sawa. Ili tuende vizuri, wasanii wa hip hop wako jua wako wengi. Mimi nitaendelea na issue zingine. Na si kama nimekuja, na si kama ningeitwa hapa peke yangu ningekuja. Soge najua. Yaani mimi utaratibu wangu utaendelea, lakini hii ni kwa heshima ya
Hadi chama la wana, hadi chama la wana.
Yaani huu ni utaratibu nishajiwekea. Ukisema aje Nashi Mjini FM, mimi nitakwambia bwana muda huo sina, lakini Tukusa. Kwa sababu najua siku mbili hizi tumemaliza, itakaa miaka 10 sijakuja.
Lakini Maalim Nashi huyu ndo shabiki namba 1 wa the industry.
Mimi washikaji zangu wanasikiliza.
Kutokea Bamia.
Chama
Mimi namsikiaga sana Daboy, anasoma sana status zangu Insta. Nasikilizaga sasa kuna mshikaji wangu anaitwa Salum Msomali huyo. Ana mshabiki wenu basi, yaani ukifanya chochote. Bwana unamsikia Daboy hapo ananitumia hadi kisha kutumia voice note. Yaani anaambia yaani jamaa yeye ni nambari 1 yani wa anaitwa Salum Abbas. Yani yeye ni umwambii kitu. Anambia mwanangu radio zote hizi, anambia mimi yani uniambii kitu na Mjini FM. Kwa hiyo bwana mimi niseme tu kwamba hiyo nilikuwa ni hiyo ni upande wangu mimi. Mimi huwa sipendi mieyusho. Yani kama wewe ni mtangazaji, niliwahi kukaa siku moja na Masud Masud TBC. Akanambia unajua bana, tukaa tunaongelea ya mambo. Unaona ile knowledge aliyokuwa nayo Masud Masud, yale maarifa mzee. Yani mzee, yani Masud Masud ukibahatika kukaa naye walau sekunde, walau dakika 5, maarifa aliyokuwa nayo Masud Masud. Akanambia alikuja mtangazaji hapa bwana mdogo tu, tukamfanyia usaili hapa. Bwana hebu bwana tutajie mji mkuu wa Japan. Jamaa alishindwa. Masud aliniambia hivi, ambaye unaona bwana mdogo, mtangazaji anataka kwenda kutangaza vipindi vile cha hizi wanasema mnaita nini, serious news, Mambo haya Taarifa za habari, yani kwenda kuwa mtangazaji wa hizo habari makini tuseme.
current affairs na nini?
Yani akimwambia hichi, yani vitu ambavyo viko wazi, jamaa juu, yani yuko akaambia wewe mtangazaji wa aina gani?
wazi,
Lakini huko wengine jamaa zake wamemwaminisha kwamba wewe ni kiboko, wewe una sauti.
wewe ni mnoma,
Sasa hii kuna kipindi watu walikuwa wanaajiriwa kwa sababu ya sauti nene.
Yeah.